Mtu mwingine aliwaambia na mzee mwingine, aliambia dikoni wa kwetu na aliangukia hapo. Aje wewe. Sasa akamwambia sasa mimi nataka ende niombe ruhusa kwa Reverend. Wakati huo nilikuwa pastor tu. Bwana asifiwe. Akamuuliza, na wewe si wewe ni mwanaume? Kwani ni lazima uombe barua kwa mwanamke? Bwana asifiwe. Hiyo ndio kuanzia kuanguka kwa huyo mwanamume. Kwa maana alinidharau. Ananiona mimi ni mwanamume. Tusiye tunadharau wao wakubwa wetu. Tujue ya kwamba kile sahihi ni kuingizana sana na hao. Ni mzuri tusimame vizuri tuoneshane Mungu wetu. Bwana asifiwe. Enda hapo mbele hapo, hebu tuone nini hapo Luka mpaka 14. 14.
14. Kisha
Hapana, soma 11. Sorry. Soma 11.
inasema hivi, mstari wa 11. Basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu.
Bwana asifiwe. Utanisomea hapo pengine. Haleluya. Watu wa Mungu tunastahili hata kama Mungu ako upande wetu tuwe na siri. Huyo mtumishi wa Mungu alikuwa na siri. Tunasikia ya kwamba alienda na akakaa siku tatu bila kuambia yoyote. Bwana asifiwe. Na sisi tunaweza enda kila mtu hapo. Unajua mimi nakuja, mimi natumwa na Mungu hapa. Mimi nitafanya mambo. Ati Sanbalati wanafanya nini? Na mimi. Bwana asifiwe. Alikaa siku 3 bila yoyote kujua ako mahala pale. Hiyo ni siri kubwa sana. Na akasema hata kama alikuwa na watu wachache, hakuambia yoyote vile Mungu wake anamnenea after. Kama unataka Mungu akutumie, usiye mtu wa kuambia mambo na mtu na Mungu, uende ukaanenea watu. Ni kama vile sasa nasemaga mtu akiwa hana hekima, hata Mungu anatazama sana aone kama wewe uko na hekima. Hata wanaume wale wanatuoa wanaangalia sana, huyu mwanamke wangu ako na hekima ana hana. Ukiona mwanamke katika wewe unaenda kwa mfereji kuchota maji, unakuta wasichana wale hawajaolewa, unaambia, wanaanza kuambia vile mnalala na mke wako na mume wako. Hiyo ni mzuri kweli? Sio nakosa hekima. Huyu mtu wa Mungu alikuwa na hekima. Hakusema, hakujidai, hakusema vile Mungu alimnenea. Kutoka siku ya leo, hata kama wewe ni nani, usikubali watu wakuone, usikubali kuambia watu wewe ni nani. Wacha Mungu akujue wewe ni nani. Na Mungu akikujua wewe ni nani, hakuna haja ya kusumbuka. Mungu atakutoa pale, atakuletea hapa. Hebu tusomee hapo pengine ndio niende haraka.
Nilitenda kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe.
Okay. Soma Luka uende 15. 15.
Kisha nikapanda usiku kando ya kijito, nikautazama ukuta. Kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo.
Bwana asifiwe. Huyu alikuwa peke yake tu. Anajua alipatiwa ruhusa. Kwanza alijua mimi mahali ninatoka ni sawa. Ukiona unaenda tu bila kutuambia mtumishi wa Mungu, hata mahali unaenda utaenda kupigwa na shetani. Shetani anaangalia sana. Kwa hivyo alijua huyu mtumishi wa Mungu ni sawa. Tunaachana mzuri, huyu mfalme hakuna shida. Tena mahali ninaenda ndio lazima niende nikinena, nitakaa na siri yangu. Alafu usiku ndio anaamuka. Tunasikia anaamuka, anazunguka hiyo ukuta yote akiwa peke yake. Hiyo ni njia ya hekima. Kuwa na hekima katika nyumba la Bwana.
Kuwa na hekima kwa kazi lako na utaona Mungu atakuja upande wako. Alizunguka, akazunguka ukuta, akaona vile ilibomolewa akiwa peke yake na watu wachache. Bwana asifiwe. Nitusomee hapo pengine. Endelea.
Mstari wa 16, wala mashehe hawakujua nilikokwenda, wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi, wala makuhani, wala wakuu, wala mashehe, wala watu wengine waliokuwa wakifanya kazi hiyo.
Bwana asifiwe. Hakunena, alienda na hekima kubwa sana. Alikuwa na siri. Ni lazima tuwe na siri tuifanye kazi la Bwana. Tuwe na mzigo wa kazi la Bwana. Tuwe tena watu wako na hekima. Mungu anatazama wale wako na hekima. Tunasikia alizunguka akaona akiwa peke yake. Bwana asifiwe. Wacha kwanza turuke hapo ndio nijue sasa tuende haraka, tuende 19. 19.
Mstari wa 19. Lakini waliposikia Sanbalati Muhoroni na Tobia mtumishi wake Muamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme?
Nenda 6.
Ndipo mstari wa 20, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Bwana asifiwe. Tena mtumishi wa Mungu ni mtu wa kuweka watu kufu, si watu wa kuua watu. Bwana asifiwe. Uwe mtu sasa, ukisikia mambo makubwa, tengeneza roho yako, hata kama itakuwa nini, mimi nitashinda kwa sababu niko na Mungu. Ni lazima tujue Mungu wetu ni Mungu mkuu, si Mungu rahisi rahisi vile watu wanaonaga. Bwana asifiwe. Alisema ati kunawezekana ati alienda akakuta akina Barat wale aliwakusha au nao wengine wakubwa wakubwa, Lakini yeye alisema kama yule sisi ni watu wa Mungu na sisi tunatumwa na Mungu. Acha nimwambie jambo moja ilitendeka kwangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa kwa Ng'ang'a, mahali tunaita kwa Ng'ang'a, Reverend wenu anajua. Kabla tuende Kabili, tulikuwa kwa Ng'ang'a. Sasa maoni yangu ni kuamka asubuhi saa 11. Hiyo ndio Mungu aliniita nayo. Saa 11 hata waleo ukienda kwangu utasikia kipawa sauti kipiga kelele. Kwa maana hiyo ni mahubiri niliweka dakika 15. Bwana asifiwe. Sasa nilianza huko kwa Ng'ang'a nikaweka ikero juu. Acha nikwambie, watu wakalalamika. Watu wakaanza kusema ya kwamba kuna kamama kanakuja hapa na kanajifanya kana watoto wetu hawalali. Watu wakawekwa nini? Baridi, baridi na shetani baridi, wakajaa baridi hivi. Wakanikujia. He, pastor, hatujui sasa tutafanya nini, wanatetemeka. Nikasikia Mungu akiniambia simama imara. Bwana asifiwe. Sasa ukiona Reverend wenu hapa hastuki, si kustuka, lakini akistuka, si nyinyi mtastuka nyinyi wote. Bwana asifiwe. Kama wewe watu wenu ndio wanakutazama katika boma yenu, alafu wewe ni mtu wa kutetemeka na mambo, si watatetemeka hata wale. Ni mzuri tusimame imara. Alisimama na akasema, akaona hawa wanashikwa na hiyo uoga, wanatupiwa na shetani. Uikirio bwe. Sasa mimi nilifanya nini? Nikaita wale wa mama, kujeni hapa. Yeyote anasikia ya kwamba ako na uoga, tukashikana mikono. Kuna yale mambo nilinenea Mungu. Nikamwambia Baba, wewe ndiye ulinipatia hii maono na si hapa kutoka mahali nilikuwa.
Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa hawa watu wanaanza kuwekewa nini uoga. Baba, mimi sitasikia uoga, na kama baba nitanyamaza. Wale watu, unajua kuna wengine wanapigaga usiku wale Waislamu. Anasema ho, na hakuna kitu anasema. Hakuna kitu wanasema, wanaroga hewa. Asubuhi wanasikia ho, ho, ho. Nikasema sasa kama mimi nitasimama na nitanyamaza, wanyamazie wale. Bwana asifiwe. Na sikunyamaza. Niliona ya kwamba huu ni shetani anaanguka chini mbele zetu kutuletea uoga tukose kuomba uendelee. Wakaenda mpaka wakaenda kwa yule mkubwa, alikuwa anaitwa Bugwa, mwenye kijiji alikuwa anaitwa Bugwa. Wakaenda akamwambia, na kwa sababu ukisimama upande wa Mungu si rahisi sana kutupwa na Mungu. Mungu anaangalia wewe kusudi lako. Nilikwambia Mungu anaangalia roho. Aliangalia roho yangu akasema, na kweli mimi nakujaga saa 10, saa 10 kuna wakati nilikuja saa 10 nikukosa kujua saa. Niliamuka hivyo nikaamuka nikaenda. Sasa watu wakaanza makelele. Sasa si watuambie ni saa 11 ama? Kwa hivyo kuna watu, Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wananisikiza, wajue wanajua kuamuka wakati huo. Sasa Mungu akitazama unaenda bila kujua saa 10, saa 10 ndio unapiga kelele. Na nilikuwa natoka mbali. Mahali nilikuwa na, lakini sikuwa naogopa. Niko peke yangu. Bwana asifiwe. Alafu mtu mwingine akuje anene maneno ovyo ovyo. Si Mungu anajua huyu mama anaacha usingizi, anakuja saa 11 wakati unapiga baraketi, unasikia joto ya blanketi. Bwana asifiwe. Sasa mimi sikuacha. Na ninaona Mungu akimtetea. Hata wakati tuko kabili ya wakati kama huu, kuna watu walilalamika na wakakuja kutuletea nini? Uoga. Lakini nikajua Mungu wetu yule alitutetea kwa ng'ang'a, tuko na yeye na tutaendelea. Na hata wa leo ukiona hakuhubiriwi si mtu, ni sisi. Si kusema ati ni mtu tunaogopa, sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Tusomee hapo pengine ndio nimalize, niko wakati wangu wa kumaliza. Tutasoma wapi sasa? Tunasoma wapi? 20. Endelea hapo 20 tusikie. Ya mwisho. Enda 3. Haijaisha. Enda 3.
Chapter 3 verse 1. Ndipo akaondoka Eliashiba kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea, wakalitakasa mpaka mnara wa Hananeli.
Bwana asifiwe. Huyu hakusikia uoga, aliendelea na kazi, akaanza kujenga, akaambia watu, nyinyi mko na hekima. Nataka kuambia jambo moja alitenda huyu mtumishi wa Mungu, na ndiposa Mungu akanipatia hiyo mambo yake siku ya leo nikuletee, ya kwamba unajua yeye, ukisoma hapo, kwa sababu hatutasoma, yeye alikuwa anafanya kazi na mkono huu na huyu mwingine anabeba silaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatutaweka silaha chini, tutaendelea kujenga nyumba ya Bwana, kukiwa kubaya, kukiwa kuzuri, kukiwa kuna pesa, kukiwa korona, kukiwa nini, tutaendelea na kazi la Bwana. Bwana asifiwe. Na hatutaweka silaha zetu chini, tutaendelea na silaha zetu. Hii mkono iko na mambo ya kutenda na hii iko na silaha. Na silaha. Hapo ndio ushindi ulikuja. Na hata adui wakati wanaamuka, kwa sababu naambia kila mmoja, wakati unafikiria kutenda mema, kuna majaribu ya hayo kutenda mema.
Bwana asifiwe. Ilifanyika nini? Ujue kuna majaribu. Wakati aliposimamisha ukuta na tunasikia anajenga na akibeba silaha. Sasa akina Sanbalati ndio wakati wao wa kuamka. Kila mmoja wetu ako na Sanbalati wake. Unaweza kuwa Sanbalati wako sio wangu, sio reverend. Bwana asifiwe. Niko na yangu wangu. Ukinitazama naambiaga watu, kwa maana mimi napitia mambo mabaya sana na vile mnaambiwa na reverend. Mimi mwito wangu si mwito natoka nyumbani, ni mwito napata shida sana. Ninakaa miaka 4 chini ya archbishop nikifundishwa, huyu akiwa reverend tu, akiwa pastor tu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na keti chini miaka 4, hata yeye akashindwa na huyu kweli anaitwa na huyu ni mzee atasekea hapa. Bwana asifiwe. Akaanza kunitafutia kazi, akaanza kuniita mkubwa wa maintercessor, ati nitengenezewa kikundi ya intercessor, kwa maana ya ile miaka 4 nakaa chini. Lakini nafurahia Mungu kwa ile miaka 4 mimi ninakuwa na ujuzi mzuri sana wa kusimamisha kazi ya Bwana. Naambiaga watu wa kanisa, mkose kutoa, mtoe, mimi nilipita hiyo mtihani. Bwana asifiwe. Na ndio inastahili. Mimi silali sana kwa nyinyi. Kwa maana ninaweza kukuangalia nione kama huyu mama anafaa vizuri. Na ni vile anabarikiwa. Sasa yule mama unasikia akisema kwake ni Kasarani. Tulikuwa na yeye mpaka huko kwa Ng'ang'a, akabarikiwa akaenda Kasarani akapata plot. Sasa niseme nini? Isipokuwa sasa mimi nilifundishwa vizuri na Mungu, singemlaani. Si hata kama sikumlaani, singesikia vizuri vibaya akiniacha. Kwa hiyo kila mtu afundishwe. Nilifundishwa na hiyo mashida mpaka nikakuwa laini. Mimi niko laini sasa. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaenda stua. Nidi makagari ndatuikire kireki. Hakuna mtu anaweza nistua. Bwana asifiwe. Bora nimwangalie tu na macho nikuone, nijue wewe uko laini ya Mungu ama hauna. Ukiwa hauna laini, enda tu. Endelea tu na mambo yako. Tutakutana mbele. Kuwa mshindi nikuwa nimeshindwa. Lakini kushindwa hapana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Watu wa Mungu, tujiweke nguvu kama Nehemia. Nehemia hakufikiria aliacha kwa mfalme. Alikuwa na kura. Ni kama vile Musa. Wakati alijua jamii yao ni hiyo inateswa, aliua. Si ndio? Aliua. Lakini ni kwa sababu hakuona yeye alifanyika mtoto wa mfalme akule na akunywe, hakuona hayo. Na sisi tusitosheke na yale mambo Mungu anatupatia. Tutatosheka, lakini hatutaiweka mbele za Bwana. Mungu awe mbele. Bwana asifiwe. Mungu awe mbele kwa mambo yote. Kwa yale mambo ninapitia ya shida na nini na nini na kulala njaa. Watu wana Bwana asifiwe. Kuna wakati nilifaa kuwekwa mafuta ya minister. Mimi niliwekwa mafuta ya minister kwanza, nilikuwa tu headquarter kule kwetu CFF. Mungu alinena, na ukisikia Mungu ananena maneno yako usipotee, shika hiyo maneno, itakuja kutimia. Sasa nikasikia Mungu akisema, wewe unapita mtihani moja, hakuna wakati utapitwa na njaa tena. Njaa. Hiyo shida nilipita na hata wa leo. Na kuambiaga naambiaga kanisa, mimi sijui sukari inatoka pesa ngapi. Na si tukujidai. Ni kwa sababu ikiisha inaletwa ingine. Unga ikiisha inaletwa ingine.
Kwa sababu hiyo mtihani Mungu alisema ninapi, na mimi nikaamini nilipita. Unaweza ona kama hiyo ilikuwa kitu kidogo, lakini ni kubwa sana kwangu. Kulala njaa si mara moja ama mbili. Ni ndalarira na kukora kanisa. Wacha nikwambie jambo moja, ni story nikimalizia, ndio ujue kuna watu wanatoka mbali. Wakati nilikuwa huko headquarters, nilikuwa ninaenda na Mungu alinikataza kunena, kusema kuna jambo ninahitaji. Nikitoka pale naambiwa usiambie mtu shida yako, nyamaza, takutetea. Kwa hivyo mimi naambiaga huo caretaker, sina hata dururo, lakini siwezi nikamwambia sina dururu ya kwenda nyumbani hata kukula. Ninapelekana na mtu. Yule mtu akinenewa na Bwana, ambiwa ingiza huyu hapa. Nikasikia mtu akisema hebu tuingie hapa kwa ninunue kitu. Nikaingia na yeye. Akinipatia 100, paundi moja, shilingi 20 ilikuwa kitu ya kutoa ushuhuda kwa kanisa. 20 shillings. Kwa maana ninajua mimi sikumuomba na nikatazwa, na nikikuomba itakuwa shida. Bwana sifiwe. Siku moja nikakosa hata hiyo, nikarudi kwa kanisa. Sababu nilikuwa naambia caretaker, wewe nikienda usivuke haraka, nitakuja kula. Bwana sifiwe. Kwa hivyo caretaker hapo anakuwa anajua ya kwamba hata sikukuwa na pastor. Mama Dumi, alikuwa anaitwa Mama Dumi, atakuja kulala. Kwa hivyo siku hiyo nilikosa kitu, nikarudi nikalala. Nililala njaa, sikujifunga ati kwa sababu nilikosa ati naomba. Nikukosa. Bwana sifiwe. Nikalala nikiomba Mungu by force, si kusema ninataka. By force. Nikalala. Kabia Mungu ni asante. Na najua ninalala. Na ile kijana sasa anasimama, ako nyumbani anangojea mama yake. Hana chakula, hakuna taa. Ako kwa giza. Tulikoboa kanyumba kahana taa. Hakuna stima. Kwa hivyo hata wakumwakishia nini taa hana, na anatoka shule. Hana kitu ya kukula.